Namshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa neema nyingine ambayo ametupa jioni ya leo ya Ijumaa kukutana tena ili kwa pamoja tuweze kujifunza. Nitoe shukrani zangu kwa baba wa nyumba hii, baba yetu Apostle Onesmo Ndegi pamoja na mama Lilian Ndegi kwa heshima hii na kibali ambacho wametoa tuweze kukuhudumia. Bado tunaendelea kuthamini na kunyenyekea chini ya mafuta yao kwa ajili ya nafasi hii. Nitambue uongozi wote wa kanisa. Mungu abariki sana pamoja na kanisa kwa ujumla. Haleluya, haleluya. Fungua Biblia yako. Luka 15. Luka 15. Mstari wa msingi ni mstari wa 17. Lakini tutakuwa tunagusa baadhi ya mistari. Nadhani sote tunafahamu hadithi ya mwana mpotevu, kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili, na mmojawapo ambaye ni mdogo kati ya hao wawili alimuomba baba yake aweze kumpa sehemu yake, na baba alifanya hivyo. Na muda mchache yule kijana akaondoka akaenda nchi ya mbali. Sema nchi ya mbali. Sema nchi ya mbali. Na alipoenda huko nchi ya mbali, maandiko yanasema ya kwamba alitumia au alitapanya mali zile ambazo alipewa na baba yake kwa maisha ya uasherati. Na alipokuwa amekwisha kutumia hela hizo zote, njaa ikaingia. Baada ya hela kuisha tu, njaa nayo ikasogea. Na njaa iliposogea au ilipoingia, akaanza kuhitaji. Alikuwa navyo, sasa hana tena, akawa muhitaji. Na alipogundua ni muhitaji, Biblia inasema ya kwamba akaenda kushikamana na mwenyeji mmoja wa nchi hii. Na yule mwenyeji, maandiko yanasema akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Sema inasikitisha. Mwambie jirani yako inasikitisha. 16. Matokeo ya huko shambani. Akaanza kutamani kushiba. Anawezaje kushiba? Anawezaje kulijaza podo lake? Akaanza kujishibisha kwa chakula cha nguruwe. Tunafahamu sote chakula cha nguruwe. Alitoka mezani ambako palikuwa na chakula chote. Alitoka pale juu mpaka chini. Akajikuta anaanza kutafuta wapi naweza tena kujishibisha.
Kule alikopelekwa shambani kulisha nguruwe, akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana aliyempa kitu. 17 ambao ndio mstari wetu wa msingi. Hebu tusome hapo 1 2 3. Amen. Tuweke kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza utaielewa sasa vizuri. Umeiona hapo vizuri? Ile A. Nenda pale tu pale juu. Then when he came to himself. Hapo tu. Unaona tafsiri ya Kiswahili na Kiingereza namna ilivyo? Hapo ndio unaweza kuipata vizuri. When he came to himself. Somo letu linasema kujipata. Kujipata. Ndio maana yake hiyo. Alipojipata, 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 akasema hapa ni wapi nilipo? Je, mimi ni wakula hiki? Alipojipata macho yakafunguka, ndio akaanza kuona kile chakula, kumbe sio chakula anachoweza kula binadamu, chakula hiki ni cha nguruwe. Alipojipata macho yalifunguka, akagundua kumbe nilionao hapa sio binadamu kama ya. Bwana akupe neema, ujipate, ujipate. Nasema ujipate jioni ya leo, jipate jioni ya leo. Sikia, kama hujajipata hutajua wanaokuzunguka ni wa namna gani. Kama hujajipata utatembea na kila mtu, bora liende. Kama hujajipata, nakwambia ni sawa na kipofu. Halo? Halo? Kanisa, tuko pamoja. Maandiko yanasema huyu mwana mpotevu baba yake ni tajiri, anatoka kwenye familia yenye jina, ameenda kwenye nchi hiyo akiwa na hadhi. Sema hadhi. Ameenda kwenye nchi hiyo akiwa na ubora. Sema ubora. Ameenda kwenye nchi hiyo akiwa na ukuu. Sema ukuu. Lakini vyote viliondolewa kwake. Kanisa, Bwana atupe neema katika maombi haya, mtu mmoja ajipate. Nasema Mungu akupe neema kwenye maombi haya ya siku 21, ujipate, ujipate, kwa sababu ninaelewa ukijipata mambo yote yataenda sawa sawa, hautabaki tena kuwa wa kawaida. Ile hadhi yako iliyopotea itarejea, ule ukuu wako uliopotea utakurejea. Ameondoka na urithi, amepewa sehemu yake. Sisi pia ni warithi, si ndio? Ni warithi pamoja na nani? Na Kristo.
Kama yeye amerithi na sisi tumerithi. Yeye ni kaka yetu, sisi ni wadogo wake Yesu. Amen. Amen. Kwa sababu maandiko yanasema Yesu kabla hajafufuka aliitwa mwana pekee. Kabla hajafufuka Yesu alikuwa ni mwana pekee. Alipofufuka anaitwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa viumbe. Manake habaki tena kuwa pekee yake. Kuna wengine wote wanaomwamini nao ni wadogo zake. Aya. Sisi ni wadogo zake Yesu Kristo. Ndio maana tunarisi pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Huyu jamaa, huyu bwana mdogo hapa ambaye jina lake hata alifahamiki, tunajua jina lake tu ni nani? Mwana mpotevu. Mwana mpotevu. Najua ukifanya mambo ya hovyo jina linabadilika. Utaanza kuchukua sifa ya yale unayoyafanya. Tabia hizo zitakujengea jina. Pamoja na kwamba utaitwa jina fulani, Odette, Bernadette, lakini katika ulimwengu wa kiroho una jina jingine. Si unaona kuna anayefahamu jina la huyu? Ni sawa tu na yule mtu aliyevunja gala akajenga gala kubwa ili ajilimbikizie alafu afurahishe nafsi yake. Usiku Biblia inasemaje? Mpu. Lakini huko walikuwa wanamuita bwana mkubwa, mkuu, lakini mbingu wanamfahamu kama jina lake alikuwa ni mpumbavu. Kwa hiyo wewe fanya fanya mambo fulani yanabadilisha jina lako. Amen. Amen. Sema amina. Sasa huyu mwana mpotevu anaondoka nyumbani kwao akiwa na hadhi. Anaondoka nyumbani kwao akiwa si wa kawaida. Kwanza baba yake ni tajiri. Maana yake ni mtoto wa tajiri. Anaondoka akiwa na utajiri. Akaenda kwenye ile nchi ya mbali, akafanya mambo ambayo hayakuwa sawa. Sasa kule zile pesa zilipoisha, ikabidi ashikamane na mtu wa nchi hiyo. Angalia kilichotokea hapa baada ya kushikamana na yule mtu, mstari wa 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Angalia alichofanyiwa. Angalia alichofanyiwa. Alipelekwa wapi? Alipelekwa shambani kwake kulisha nguruwe. Hii moja ni alama ya mwisho kabisa ya kupoteza heshima. Unaweza kuona mara nyingi inasema mbali na baba utapoteza heshima. Mbali na baba utapoteza heshima. Kanisa ni familia, ina wazazi. Kaa mbali nao uone kitakachokutokea. Utapoteza heshima. Hivi unafikiri utukufu wa Mungu ulikuwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Baba habaki na utukufu. Huwa baba utukufu anauweka kwa wana.
Ndio maana wewe ukiwa unapendeza pendeza alafu watoto wako hawapendezi, wala sio sifa njema. Watoto wakipendeza automatically watakusifu wewe. Kama uko hapa, acha. Usije hapa kama vile una mtoto ambaye umemuokota barabarani. Ukija umependeza na mtoto amependeza. Wanielewa vizuri eh? Kwa hiyo uko nje wakikuona watasema huyu binti ya nani huyu? Aone hata kwenye ndoa ukifanya mambo ya ovyo wanasema wazazi wake hawakumfunda huyu. Tayari lawama zinaenda kwa wazazi. Kwa unataka tu kujenga hoja hapa kwamba nje ya baba heshima itafanya nini? Itashuka. Kwa kaa karibu. Unaona heshima yake namna ilianza kushuka. Akapelekwa shambani kulisha nguruwe. Hilo ni la kwanza. Kulisha nguruwe ni alama ya mwisho kabisa ya mtu kupoteza heshima. Alipoteza heshima. Jambo la pili, kupelekwa shambani kulisha nguruwe, alipoteza hadhi. Alipoteza hadhi. Ndugu zangu, sisi ni wana wa mfalme. Watoto wa viongozi wote, wakati baba yao ni fulani akiwa kwenye cheo fulani, moja kwa moja na wale watoto tayari wanafunikwa na lile cheo. Unajua, kama wewe ukiwa rais leo, watoto wako hawatazurura tena, watapewa ulinzi na kila kitu kutokana na cheo chako. Ndivyo na sisi tulivyo wana wa Mungu. Amen. Tunatembelea ile hadhi ya baba yetu, tunatembelea heshima ya baba yetu. Ukijichanganya kidogo, ile heshima inashuka, unaipoteza. Ukijichanganya kidogo, ile hadhi unaipoteza. Toe mfano, walichokifanya hapo kumpeleka shambani kulisha nguruwe ni sawa na mtu alikuwa brigadier general, alafu akamvua vyeo vyote, wakamwambia unakuwa kopro. Ndicho walichokifanya. Alikuwa na cheo cha juu, lakini alipojichanganya tu wanamvua vyote. Ndugu zangu, tunapookoka tunavishwa vyeo. Unapookoka unavishwa vyeo. Ukijichanganya unavuliwa vyeo. Nazungumza na wewe ili kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate Yesu. Mfuate Yesu, sijichanganye. Umeshapewa vyeo, umeshapewa heshima, umepewa hadhi. Shikilia, baki pale pale. Amen. Amen. Nimesema huyu kijana alipoteza heshima. Lile tendo la kumpeleka shambani kulisha nguruwe lilikuwa ni tendo la kupoteza heshima, lilikuwa ni tendo la kupoteza hadhi.
Lilikuwa ni tendo la kuvuliwa vyeo, lilikuwa ni tendo la kuondolewa ukuu aliokuwa nao. Ule ukuu, unapookoka unapelekwa kwenye ukuu. Anasema tumeketishwa pamoja naye juu sana. Ni ukuu. Angalia, uko juu sana kuliko nini? Falme, mamlaka, sultani na nguvu. Wala hapana jina lolote, hata la mizimu ya kwenu, hata la mizimu ya maeneo unakoishi, hakuna jina lolote linaweza likawa juu yako, kwa sababu tumeketishwa pamoja na nani? Na Kristo. Ndiko mahali tulipo, ndiko mahali tulipo. Kwa hiyo achana na hiyo biashara. Oh, mkuu wa anga anakuogopesha nini? Wewe uko juu ya mkuu wa anga, alafu unaanza kuogopa mkuu wa anga. Amen. Hallelujah. Eleweni wokovu tulio nao ni cheo kisicho cha kawaida, ni hadhi, ni heshima, ni ukuu usio wa kifani. Ukifanya mzaa kidogo utashangaa. Utashangaa heshima uliyokuwa unapewa inaisha, inapotea kabisa. Inapotea kabisa. Ndio maana ni vyema uelewe hapa ili wokovu ulinde. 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 Kama leo sisi twaheshimiwa, si kitu kingine, ni wokovu tu. Nani angetuheshimu sisi? Nani? Nani? Alafu fursa hiyo, heshima hiyo unaichezea. Nakupa picha uone huyu aliichezea kwa dakika, vyote chini. Kuna mahali unapata kibali, usizani ni kwa sababu pengine ya elimu, hapana. Kuna mahali wamekupa nafasi, hawakukwambia kwa sababu dada wewe umeokoka ndio maana tumekuweka hapa, huo unachukua pesa. Walijua ni mlokole atakuwa mwaminifu, ndio ukawekwa hapo. Alafu unachezea wokovu, hutaamini kitakachokutokea. Lindeni wokovu. Ndugu zangu, tulinde uokovu. Kuna gharama kubwa iliyolipwa ili tupewe heshima hizi, ili tupewe ukuu huu, ili tupewe hadhi hii. Kwa hiyo lazima na sisi tuilinde wokovu. Amen. Vyeo vyote akashushwa. Nenda ukalishe nguruwe, nenda shambani huko. Na kwa wakati huo kwa Waebrania ilikuwa ni kazi ambayo wasingaliweza kuifanya, kwa sababu nguruwe ana sifa zake katika pande mbili, pande asi na pande chanya. Kwenye pande asi anatafsirika kama najisi, mchafu. Amen. Huyu mwana mpotevu alipopelekwa shambani kulisha nguruwe, ilikuwa ni alama ya kuondolewa ubora. Sema ubora. Alikuwa anaondolewa ubora, alikuwa anaondolewa utu. Wokovu unaleta utu ndani ya mtu, unakupa kuwa mtu haswa. Kwa hiyo ndicho kilichomtokea huyu kijana ambaye anafahamika kama mwana mpotevu, baada ya kutapanya urithi wake, baada ya kucheza na wokovu.
Kule kulisha nguruwe ni fedheha. Rudi kwenye mstari wetu wa msingi 17. Nataka tuanze kuangalia mtu akijipata mambo yanakuweje. Maandiko yanasema huyu mwana mpotevu alipojipata, hebu sema kujipata. Sema kujipata. Alipojipata, endelea kidogo. Okay, ni hapo hapo. Alipojipata, kumbukumbu, jambo la kwanza, kumbukumbu zinarudi. Ukijipata, kumbukumbu zinarudi. Umegundua kumbukumbu hapo? Ndio anagundua kwamba yeye ni nani kutokana na neno ni watumishi wangapi wa baba yangu. Anajipata, anaelewa yeye ametoka kwenye familia gani. Anajipata, kumbe mimi ni mtoto wa nani, kwa sababu baba yangu ana watumishi. Jambo la kwanza, ukijipata, kumbukumbu zinafanya nini? Zinaanza kurudi. Zinaanza kurudi. Jambo la pili, aligundua mahali alipokuwa hapakuwa salama kwake. Alipojipata au alipopata ufahamu zake. Ngoja tuangalie hapa. Hebu kujipata. Kujipata ni kama vile kuna wakati mtu anaweza kujipotea. Wewe mwenyewe ukajipotea. Yaani ukapotea, wewe mwenyewe ukawa umepotea lakini upo. Yaani fahamu zikaondoka alafu zikarudi. Kwa sababu aliyokuwa anayafanya si mambo ambayo mtu mwenye ufahamu anaweza kuyafanya. Ndio maana alipojipata kumbukumbu zote akagundua, nina kwetu, na kwetu tuko hivi. Hapa nilipo si mahali pazuri. Amen. Unajua kuna watu wengi wanafanya mambo mpaka unashangaa ni fulani anafanya haya. Yule mtu ufahamu umepotea, ufahamu umeondoka. Nilipokuwa nasemeshwa na Bwana haya mambo, nikajikumbuka na mimi siku nilipojipata. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda wangu kidogo. Mimi nimewahi kutoboa masikio 94. Unanielewa vizuri? Niliwahi kuwa mwanamuziki wa dunia. Pigie Yesu makofi. Ametutoa mbali. Unanielewa vizuri eh? Unajua siku nakuja kuamua kuokoka, nimeshashuhudiwa, nimeshatafuta wokovu kwenye makanisa ya Kiluteri, lakini siku moja nikiwa ndani usiku, ndio siku na mimi nilijipata.
Unajua picha ikanijia sasa kwamba niko kwenye show. So unajua show eh? Kwenye concerts, niko kwenye show. Alafu eti mimi nachezea watu, mimi. Sijui unanielewa vizuri. Unakaa hapa sasa unaanza kukatikia watu, unakatikia watu. Naanza kujiona mimi, alafu naangalia ile thamani yangu mimi. Alafu najiuliza, mimi kweli watu wamelewa, alafu mimi nimetoka nimeoga, nimevaa vizuri, nimejipulizia perfume, alafu sasa nasimama mbele ya walevi, nasimama mbele ya makahaba, nasimama mbele ya wahuni, nasimama mbele ya vibaka, naanza kuwakatia viuno. Mimi nililia usiku huo. Nililia usiku huo. Nakwambia kweli. Nilipokuwa naandaa hii jana usiku, ndio nikakumbushwa. Sema mimi sababu najifahamu, ndio ufahamu karudi, nikaanza kujijua. Mimi niliwahi kusema nitafanya 1 2 3, nitakuwa mtu fulani, nitafanya hivi. Lakini kipindi kingine chote huko nyuma fahamu zilikuwa hazipo. Kumbukumbu za hayo mambo yote niliyoyapanga zilikuwa zimepotea. Ngoja nikwambie, hawa wanamuziki wote wakubwa unaowaona, siku watajipata watalia sana. Si tunafikiria kwamba ni matajiri hawa, ni watu famous. Wewe famous unachezea walevi? Zimo humu kweli? Nakuuliza, famous unachezea walevi? Unachezea makahaba? Famous. Na nashangaa hata heshima wanaowapatia heshima. Nashangaa sana. Sema kwa sababu ya dunia itawapa heshima. Lakini anaelewa hawezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojipata, hata kama natoka kwenye magazeti, hata kama nimeandaa albamu, potelea pote, hapa sio mahali pa raha yangu, lazima niondoke hapa. Na nikafanya maamuzi, nikafanya maamuzi. Amuzi la kwanza, uamuzi wa kwanza niliofanya, nikaondoa mahereni. Uamuzi wa pili, nikaenda saluni, fumua nywele. So unajua wasanii wanasuka miaka hiyo, fumua, kata. Wenzangu wanashangaa. Na si mnajua wasanii wanakuwa weupe, na mimi nilikuwa mweupe. Yesu mzuri, haleluya. Mweupe kabisa kabisa kabisa. Namshukuru Mungu, nimekuja kuoa, nimekuja kuzaa, hata wanangu hawajui hizo story kabisa kabisa. Wakiwa wadogo nikiwabeba, ndio mmoja alikuwa ananigusagusa huku kipindi fulani, baba uliumia. Jamani, huyu Yesu, unajua sisi hatuhubiri habari za Yohana, tunasema kile ambacho tumeona sisi kwa macho yetu. Ni sisi maisha yetu ni mabango ya matangazo wa ukuu na uweza wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ndio nataka nikwambie, kama hujajipata utafanya vituko, vituko. Wewe angalia tu askofu mzima, kumbe Bwana alikuwa anamwandaa askofu, ndio alikuwa yani huko jamani. Sasa hii heshima ambayo wokovu imetupa tuichezee? Ndio kitu ninakwambia hapa. Heshima ambayo umepewa na wokovu usichezee hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Ni Nibaki na kiatu kimoja. Lakini siwezi kuuza uzaliwa wangu wa kwanza ili nipate viatu. Wokovu siwezi kutoa rehani ili nipate kitu fulani. Amen. Tumepita huko kote. Siku moja naombewa, naenda Singida kwenye huduma. Sasa inabidi nipite mbele waniombee. Sasa mimi najua mwenyewe viatu vyangu huku nyuma vikoje. Vyote vina matundu huku nyuma. Sasa inabidi si washirika wako huko. Unapiga magoti unawaangalia. Si lazima upige magoti. Na ukipiga magoti huku patafanyaje? Pataonekana. Nikataka kuficha hivi, nyingine naambia na huku nako ipo. Nikasema potelea pote kwa utukufu wa Bwana. Ndugu zangu, hapa nataka kusema nini? Wokovu ni hadhi. Wokovu ni ubora. Wokovu ni cheo. Wokovu ni ukuu. Kwa hiyo zingatia wokovu. Kusiwepo na kitu chochote cha kukuondoa kwenye wokovu. Ukitoka tu unaporomoka ile heshima yote, unarudi kule kule tena, na hali inakuwa mbaya zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nadhani unaweza ukaelewa sasa aliyesimama hapa Bwana amemtoa wapi, eh? Unaweza ukaelewa, eh? Na Mungu ana mipango mikubwa sana juu ya maisha yetu. Kwa hiyo kijana huyu alipojipata, mtazamo wake ulibadilika kabisa. Akaona sasa, kwa sababu alikuwa katika giza na ibilisi anapofusha fikra, unafanya mambo ya ajabu kabisa. Alipojipata ndio akagundua kwamba yuko kwenye hali fulani, kwa sababu alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Ni baada ya kujipata ndio aligundua yuko kwenye hali gani. Usipojipata huwezi kujua hali uliyoko. Ni mpaka ujipate ndio utajua hali. Mungu akupe neema ujipate kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe neema ujipate kwa jina la Yesu. Ukijipata ndio unaweza kujua kulinganisha. Hapo anaanza sasa kulinganisha maisha ya nyumbani kwao na mahali alipo. Lakini kabla ya hapo anaona ni nini? Ni sawa tu. Akiwa maskini anaona ni sawa tu, mpaka ujipate ndio utagundua, hali hii sitakiwi kuendelea kuishi katika hali hii. Lakini usipojipata utaona tu kwamba utayazoea maisha fulani hivi. Unadhani kwamba wewe ni wa maisha hayo, wewe ni wa kiwango hicho. Kila siku naendelea kujifunza, naendelea kutafuta mimi ni nani katika Kristo, nafasi yangu ni ipi ndani ya ufalme wa Mungu, ili nitembelee kwenye nafasi hiyo, ili niishi sawasawa na jinsi ninavyotambulikana ndani ya ufalme.
Ishu ya kujitafuta ni ya kila siku. Ni ya kila siku. Kwenye eneo lolote, kwenye idara yoyote, kwenye huduma yoyote, jitafute. Na Biblia inasema yatafuteni mambo, yajaribuni mambo yote, alafu lishikeni lililo jema. Jitafute ujipate, hata kwenye vipawa, kwenye karama, jitafute ili ujipate. Ukijipata ndio unaweza kujua nafasi yako na ukasimama kwenye nafasi yako. Si amesema ile ni watumishi wangapi wa baba yangu? Manake anasema mimi ni mtoto wa tajiri. Ndio anamaanisha mimi ni mtoto wa tajiri. Anaanza kujua nafasi yake. Kwa nini naishi hivi? Kwa nini nakufa na njaa na mimi ni mtoto wa tajiri? Kwa nini ninavaa viraka na mimi ni mtoto wa tajiri? Inakuweje nalala chini na mimi ni mtoto wa tajiri? Ni mpaka ujitambue, mpaka ujipate, ndio unaweza kugundua nafasi yako. Nje ya hapo utajua nafasi yako. Kwetu kuna watumishi, ni boss, lakini angalia mahali alijikuta yupo. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua Biblia yako tuangalie kitabu cha Mhubiri hapo. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Ningependa tusome pale pia. 1, 2, 3. Ni nini? Tunasema verse. Manake kichwa chini, miguu juu. Kama haujipati kwako, maisha yatakuwa juu chini. Usipojipata, taratibu zote zitageuka kwako, kanuni zote zitageuka. Si unasikia namna anasema? Ameona watumwa wale wanaotakiwa kuwa chini ndio wako wapi? Juu. Na wale wanaotakiwa kuwa juu ndio wako chini. Kanuni imebadilika. Kama hutajipata, wewe unatakiwa kuwa tajiri, unakuwa maskini kwa sababu hujajipata. Utakapojipata ndipo utamshusha yule mtumwa. Toka hapa kwenye farasi, wewe sio wa kubaki hapa juu. Wewe unatakiwa uwe chini ukishika kamba ya farasi, mimi niwe juu. Anayejipata abaki tena kwenye viwango vya chini. Nasema ukijipata huwezi kubaki kwenye viwango vya chini. Ukijipata utaenda kwenye viwango vya juu, kwa sababu ndiko unatakiwa kuwepo. Ukijipata, hata huduma yako itatoka chini itaenda juu. Lakini usipojipata, hizi kanuni zinageuka. Sijui kuna mtu ananielewa. Bwana akupe neema katika hizi siku 24.
Ni siku ya kuyageuza. Na usiku ya leo tutayageuza yale ya kwetu yaliyoshushwa chini, tutayageuza na kuyaleta juu. Ile hali yetu ambayo ilitakiwa kuwa ya juu tutairudisha pale juu, na kila kitu ambacho kilishushwa chini tutakipandisha. Hizi siku 21 ni za kufanya mambo hayo. Kitu gani cha kwangu kiko chini? Toka chini kwenda juu. Kitu gani cha kwangu kimewekwa chini? Toka chini nenda juu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kitu gani cha kwangu kimekufa? Toka kwenye kufa ingia kwenye kufufuka. Kitu gani cha kwangu ambacho hakioni? Toka kwenye upofu ingia kwenye kuona. Kitu gani cha kwangu ambacho kimeshindwa? Toka kwenye kushindwa ingia kwenye ushindi. Hallelujah. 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 My friend, usipojipata, dunia kwako itakuwa kichwa chini, miguu juu. Ulitakiwa usikie vizuri, lakini hutasikia vizuri. Kanuni zitabadilika. Zilibadilika kwa mwana mpotevu. Ni pale tu alipojipata. Sio wakubaki chini. Lazima nirudi kwenye vyeo vyangu. Jioni ya leo lazima urudi kwenye vyeo vyako. Jioni ya leo lazima urudi kwenye ukuu wako. Nasema jioni ya leo lazima urudi kwenye ubora wako. Lazima urudi kwenye heshima yako. Kwa sababu kama mtumwa anapanda farasi, wewe huna heshima tena. Huna heshima tena. Lazima urudishwe kwenye heshima yako kwa jina la Yesu. Nasema lazima urudishwe kwenye ubora wako kwa jina la Yesu. Lazima urudishwe kwenye ukuu wako kwa jina la Yesu. Lazima urudishwe kwenye hadhi yako kwa jina la Yesu. Tulipojipata, Bwana akaturudisha kwenye hadhi zetu kwa jina la Yesu. Bwana na wewe akurudishe kwenye hadhi yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana mrudishe mwanamke mmoja kwenye nafasi yake, kwenye heshima yake, kwenye ubora wako. Rudi kwenye ubora wako, rudi kwenye hadhi yako, rudi binti kwenye hadhi yako, rudi kijana kwenye hadhi yako, rudi kwenye heshima yako. Rudi. Itatokea tu utakapojipata. Huyu anaelezea kwa baba yake, huyo mwana mpotevu anaelezea kwao. Waya hujui kwenu, waya uelewi baba yako ni nani, waya uelewi uwezo wa baba yako. Fahamu zako leo lazima zirejee kwako. Paulo akasema bado kijana huyu hajafa, uhai wake ungalimo ndani yake. Tena akasema msilete ghasia. Na mimi nasema wasilete ghasia kwenye ufahamu wako. Ufahamu wako ungalimo ndani yako. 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 Yule mtoto alianguka kutoka juu mpaka chini, ghorofa ya tatu mpaka chini. Haijalishi, haijalishi ulitoka juu kiasi gani, ukashushwa chini kiasi gani, nataka nikwambie bado ufahamu wako ungalimo ndani yako. Sema ufahamu wangu ungalimo ndani yangu. Sema ufahamu wangu ungalimo ndani yangu. Yule mtoto Paulo alishuka, nami jioni ya leo ninashuka. Jioni ya leo ninashuka. Ninashuka kwa mtu ambaye wamesema ufahamu wake umepotea, ili kumtangazia inuka tena kwa ufahamu. Ufahamu wako inuke tena. Nimeshuka leo, nimeshuka leo, nimeshuka leo.
Nimeshuka kumtangazia mtu mmoja. Nimeshuka kukutangazia. Nimeshuka kukutangazia. Nimeshuka kukutangazia kwamba ufahamu wako ungalimo ndani yako. Ufahamu wako ungalimo ndani yako. Ufahamu wako ungalimo ndani yako. Walikuwa kwenye orofa ya tatu, mtoto akashushwa chini. Hawakumwacha hapo chini kwa sababu yeye sio wa chini. Tulikuwa naye kwenye hema moja, tuko sote kwenye ufalme wa Mungu, hatutokuacha chini. Ayaya, tutapanda juu leo, tutapanda juu leo, tutapanda juu leo, tutapanda, tutapanda. Paulo akasema hapana, huyo abaki chini, kwa sababu sisi sio wa chini. Lazima twende naye juu. Lazima twende na wewe juu. Lazima turudi kwenye hadhi yetu. Lazima turudi kwenye ubora wetu. Lazima turudi kwenye heshima yetu. Lazima turudi. Sema narudi. Sema narudi. Ufahamu wako ngalimu ndani yako kabisa, umo. Haijalishi. Mwambie jirani yako haijalishi. Yule kijana alitoka kwenye ghorofa ya tatu mpaka chini, naye alikuwa amelemewa, amesinzia, akalemewa. Kwa sababu gani? Mahubiri yalikuwa yanaendelea, alikuwa dirishani, anatamani huku duniani na anatamani huku. Nakwambia sikia, usipuuze. Alikuwa anapuuza vya kimungu. Acha kupuuza wokovu. Ukipuuza wokovu utashushwa kutoka juu mpaka chini. Twasema hivi, ndugu zangu, sisi tuliamua. Unajua kuamua? Unajua kuamua? Tumeamua na tumemaanisha kwa gharama yoyote, iwe ya kimwili, iwe ya kivitu, iwe ya mali, tumeamua. Kamwe hatutokaa tuyumbe hata senti, hata sehemu ndogo. Kama kwa Bwana kuna hasara, na tuipate kabisa. Usipuuze mambo ya kimungu. Nakupa mfano wa kijana mwana mpotevu na huyu kijana wa Matendo 20, nani? Eutiko. Mistake kidogo tu, ko chini, lakini ashukuriwe Mungu, alikuwepo siku hiyo mpakwa mafuta wa Bwana Paulo. Asingelikuwepo Paulo, yule mtoto asingalirudi kule juu, wangemuondoa hapo hapo na kupeleka mwisho wa safari yake. Shukuru Mungu, maombi ya siku 21 yamepangwa. Nasema shukuru Mungu, ameona watu walioanguka kutoka ghorofa ya tatu. Leo Bwana anatamani kuwainua tena na kuwarudisha juu, waendelee kufurahia wema wa Bwana. Haleluya! Usipojipata huwa game linabadilika. Ulikuwa umeongoza, ghafla matokeo yanabadilika. Ulikuwa juu, ghafla unajikuta uko chini.
Inatokeaje? Huyu ni mfalme, ni mfalme, ni mkuu, yuko chini ndio anashika kamba ya farasi, alafu anayetakiwa kushika kamba ndio yuko juu. Yule anajitambua, anajitambua yule, si anahitaji kujipata? Ndugu zangu, tunahitaji kujipata na ingia kwenye maombi kweli kweli. Maombi hapa tukija tunahitimisha. Ukirudi nyumbani, okota zile pointi zote ambazo unajua hizi ni za kwangu. Omba, omba. Sisi twafanya sehemu yetu, inayobaki ni sehemu yako. Mungu anacheza sehemu yake na sisi wanadamu tuna sehemu yetu. Vivyo hivyo kwenye wokovu. Kwa maana jinsi Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu akafanyaje? Ndio sehemu yake, inayobaki ni sehemu yetu, ili kila aaminie. Sehemu ya kwanza ni ya kwake, sehemu ya pili ni yetu. Hapa Paulo anamwambia ichochee karama ile ambayo uliopewa kwa kufanya nini? Wewe ndio mwenye jukumu la kuichochea. Yote unayoyapata hapa, Mungu amefanya sehemu yake. Fika nyumbani, anza kuangalia kipengele baada ya kipengele. Linganisha na hali za maisha yako. Omba. Omba. Amen. Amen. Naweza kuketi. Usipojipata, mambo yanageuka. Yaliyokuwa chanya yatakuwa hasi. Ulikuwa unatuma, utatumwa. Ulikuwa mshindi, unakuwa mshindwa. Kanuni zote zinabadilika kwako. Taratibu zote zinabadilika kwako. Jamani, tuulinde wokovu. Jamani, tuusamini wokovu. Ukijipata, takataa kuishi maisha ya kiwango cha chini. Takataa. Utakataa kiwango cha chini kiroho, kiuchumi, kielimu na katika nyanja zote. Ndugu zangu, Yesu. Ukijipata utakataa kufanya kazi katika viwango vya chini. Ukijipata. Si umeshajipata? Si umeshajigundua? Umeshajielewa? Fahamu zimerudi, kumbukumbu zimerudi. Unajua kwenu, unajua baba yako, unajua kila kitu cha kwenu. Kwa hiyo hutafanya kwa kiwango cha chini. Hutafanya kwa kiwango cha chini. Lakini usipojipata huwezi kujua. Lakini ukijipata unaweza kujua sasa. Kama nilivyosema, kulinganisha. Amen. Ukijipata unaweza kujua haki zako. Alijipata huyu jamaa na akaanza kujua kumbe yeye ni mwana wa tajiri, kumbe yeye siye wa kiwango hicho. Ukijipata, mwambie jirani yako, ukijipata hutafanya kwa kiwango cha chini. Mwambie ukijipata kuna mahali utatoka, utaanza kutamani kwenda mahali kwingine. Hebu niwekee Zaburi 107 23 na 24. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. Hao, sema hao. Sasa kuna watu wawili hapa wanazungumzwa, wanaofanya kazi katika maji mengi. Angalia vitu wanavyoviona. Wanaona nini? Kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maajabu ya Bwana na kazi ya Bwana haipatikani ufuoni. Sikia, hata ukitaka kuona samaki wale wakubwa lazima uende kwenye vilindi. Ukijipata utakataa kufanya kazi kwa mazoea. Ukijipata utakataa kufanya kazi kwa viwango vya chini, kwa sababu unatamani kuona matokeo makubwa. Na ukitaka kuona matokeo makubwa lazima uende kwenye maji marefu, lazima uende kwenye vilindi, lazima uende kwenye maji ya kina, ndipo utaanza kuona maajabu ya Bwana. Ni mpaka ujipate. Aliyejipata hafanyi chini ya kiwango. Unataka kuona maajabu ya Bwana, nenda vilindini. Tunauziwa wakati fulani picha za wale samaki ambao tunamwona ameruka hivi, si ndio? Kuna watu wanalipa, wanakodisha maboti, wanaenda mbali, wanasubiri tu wapi atatokea ule samaki, wako vina makamera, alafu wanatuletea picha, wanatuuzia. Hayo hawawezi kuyapata ufuoni. Ufuoni kunapatikana tu kauzu. Ufuoni kunapatikana tu daga mchele. Nasema ufuoni kunapatikana daga mchele. Samaki wale ambao tulikuwa na waita wa Magufuli wanapatikana wapi? Kwenye maji mengi. Sema kwenye maji mengi. Sikia, maombi dhaifu matokeo. Maombi dhaifu matokeo. Maombi ya kina yanaleta maajabu. Jipate leo ili uanze kufanya mambo kwenye malindi, mambo kwenye maji mengi. Toka kwenye maji machache, toka ufuoni. Natangaza kwamba jioni ya leo, maadam tunajipata, anza kufanya kazi zetu kwenye maji mengi. Sema maji mengi. Sema sitafanya kazi kwenye maji machache. Wewe ni yule yule tu miaka yote, ndio hivyo hivyo tu. Kujipata ni kukua, ni ukomavu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 11:24 na kuendelea, Musa kwa imani, Musa alipokuwa, tuweke hapo, Kujipata ni kukua. Nasema kujipata ni kukua. Haleluya, haleluya. Ukijipata, mtindo wako wa maisha unabadilika. Hutakula kuanzia Januari Mpaka yani hutakula wiki nzima. Ukijipata, si unajijua. Wewe wakikwambia mama una mafuta mengi tumboni, si wameshakwambia, si umeshajijua. Kwa hiyo chips unapiga break, si ndio? Na sasa wewe ukishajipata kiroho wewe ni nani? Si unajua tu sasa mtindo wa maisha unafanyaje? Kwa hiyo hutabugia wiki nzima wewe tu ni hapana. Wakati fulani unakesha unasoma neno. Sio tu kukesha kuomba. Paulo gorofani alikesha akifundisha. Kesha unasoma neno. Ukijipata wewe ni nani? Badala ya kununua nunua tu vitu vitu, taanza kununua pia vitabu. Hivi kitabu, nipe hichi kitabu. Unatengeneza library. Tunanunua vitu vya gharama vingi. Ushawahi kununua kitabu Biblia ya dola 100? Ushawahi kununua? Sasa nakwambia hiyo. Sio moja, sio mbili, sio tatu, sio nne. Ukijipata mtindo wa maisha unabadilika. Badilisheni, badilisheni mtindo. Jitafute, jipate. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, alipokuwa ndio alifanya nini? Alifanyaje? Alisema no. No. Alibadilisha utambulisho wake. Alikataa utambulisho, temporary identity, utambulisho wa dharura, wa kitambo wa dharura. Temporary ni kitambo, ni dharura. Ya muda. Ya muda mfupi. Kwa sababu kuitwa mwana wa binti Farao ni sawa na kuwa na zile tunasema passport ya nini? Ya muda, ambayo huwezi kupanda ndege kwenda Dubai. Hiyo utaenda nayo Kenya, utaenda nayo Uganda, lakini huko kwenye maji mengi huendi nayo. Haleluya! Kujipata ni kukua. Musa alipokuwa, lakini alipokuwa bado mtoto mdogo, mtoto wa Farao, anafurahi. Huyu mama yake alikuwa anamwambia Mungu wenu ni Jehova, akiwa anamnyonyesha. Na wamama mkiwa mnanyonyesha mnasemaga, na uko unamwangalia kapua kake na unasema, mama yake alikaa naye kwa kipindi fulani, kwa muda wa miaka kadhaa, akiwa anamsemesha. Haya tunayoyaleta hapa, tuko tunanyonya kwenye titi la Jehova. Unanielewa? Ndio inatengeneza identity yako, utambulisho wako kwamba wewe ni nani. Sasa matiti, sijajua wewe unanyonya sana wapi? Kwenye TV au kwenye TikTok, kwenye tactic, kwenye TikTok, sijui ni wapi. Huko ndiko kutatengeneza utambulisho wako. Huko ndiko utaelezewa kwenu ni wapi. Kwa hiyo kujipata ni kukua. Nisisitize hapa ndugu zangu, jitahidini. Na Paulo anasema na tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Achana na ule umoja wa roho. Mimi nachukua kile tu alisema na kujitahidi. Na mimi ni wasi, jitahidini kukua. Pamoja na kwamba Mungu ndiye anayekuza, lakini tuna nafasi yetu. Hakuna kitu kingine kinachoweza kumkuza Mkristo nje ya maziwa yasiyogoshiwa. Ni neno la Mungu pekee ndio linakuza. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Wokovu huu tuliopata, ili kwamba vyeo vyetu viendelee kusustain pale pale, ili kwamba ubora ambao wokovu umetuletea uendelee kuwa vile vile na kupanda kwenye viwango, ili kwamba ule ukuu uendelee kuongezeka, ili kwamba heshima yetu endelee kuongezeka. Lazima tukae kwenye maziwa. Lazima. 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 Sio wa Jumapili tu. Sio wa Jumapili tu. Nina mwongozo wa kusoma Biblia mwaka mzima. Sura 3 kila siku, pamoja na mengine ya kwangu ya kufanya fanya, lakini ni mwongozo, nina mwongozo. Kwa sababu nikisoma nina vitu vya kutafakari siku nzima. Kwa hiyo ninaweka ukuta, adui kupitisha vya kwake ni ngumu. Itakuwa ngumu sana. Kama huna kitu ulichoweka asubuhi, yeye atakupa cha kwake. Na katika kuwa na kitu cha kutafakari, ndio na roho anakusemesha, na ndio unapata mafunuo, na ndio roho ya ufunuo inaendelea kuumbika. Mtazamo unabadilika, tabia zinabadilika, kwa sababu namna unavyofikiri, fikra ndio yani mielekeo yetu inatokana na fikra zetu. Sasa kama una kitu cha kujaza, utaletewa kingine. Kanisa tuko pamoja, wana wa Mungu tuko pamoja. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, si ndio alijitambua sasa? Endelea, endelea huko. Akakataa. Anasema alikataa. La kwanza alifanyeje? Alikataa utambulisho. Unajua lazima. Unajua hata ukisafiri ukaenda nchi nyingine, utamaduni hauuachi. Sijui naeleweka vizuri. Hata usafiri leo utoke hapa uende Japan, utamaduni huwa mtu anaondoka nao. Ngoja niseme hivi. Nyumba yoyote ambayo ukikuta wanapika na mawese na mafuta ya mawese, tunafahamu mafuta ya mawese, utajua ni nyumba ya nani, yule ni mtu wa wapi. Sasa aliuacha utamaduni Kigoma. Utambulisho popote. Nenda mfano, nenda huko Finland. Ukipita hivi kwenye basi ukisikia watu wawili wanaongea, unajua bwana ndio tayari utajua hawa wanatoka Afrika Mashariki. Lazima utambulisho, na watu lazima watujue, na sisi lazima tujitambulishe. Amen. Hallelujah, hallelujah. Musa alipojipata alikataa utambulisho wa muda mfupi. Akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha dhambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, Siku ya leo, usiku wa leo ni usiku wa kujipata. Alafu tuondoke kwenye kiwango cha chini na kwenda kwenye kiwango cha juu. Kwa sababu aliyejipata hafanyi tena kwa kawaida. Mwana mpotevu alipojipata, maandiko yanasema when he came to himself, alipojipata tu, jambo la kwanza kumbukumbu zote zikarejea. Akatambua nafasi yake, akaangalia mazingira anayoishi. Hapa sio mahali pangu, sio wa kiwango hichi. Kila mmoja lazima atoke kwenye kiwango cha chini, atoke kwenye maji madogo ufuoni, aanze kukimbilia kwenye maji mengi ili aone maajabu ya Bwana. Na Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Bado ufahamu wako ungalimo ndani yako, haijalishi. Kwa sababu nilikwambia mwana mpotevu alipopelekwa shambani kulisha nguruwe, ilikuwa ni tendo au ni alama ya kushushwa kabisa kwa heshima yake. Ilikuwa ni alama ya hadhi yake kuondolewa, ule ukuu kuondolewa, ule ubora kuondolewa. Ndio maana nikakwambia mistake, ukicheza mistake tu kwenye wokovu, vyeo vyote, hadhi yote, ukuu wote, ubora wote unaondolewa. Lakini ashukuriwe Mungu alijipata. Ashukuriwe Mungu, usiku wa leo ni usiku wa kujipata. Ni usiku wa kujipata. Mwambie jirani yako, nimejipata. Ndio maana nimekwambia nami usiku wa leo nimeshuka ili kukutoa pale na kukupandisha tena, kama Paulo alivyomtoa Eutiko chini, alianguka kwa sababu ya kupuuza mambo ya Mungu. Mungu anafanya mambo yake, yeye anachungulia, akadondoka. Lakini mtumishi wa Mungu asingalikuwepo, angeendelea kubaki hapo na wangemzika, na historia ingeishia hapo. Historia yako inaendelea kwa jina la Yesu. Historia yako inaendelea kwa jina la Yesu. Nimeshuka jioni ya leo kwa neno la Bwana ili kukupandisha tena, maana wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu, wewe ni wa hadhi ya juu. Naomba usimame pale ulipo. Wewe ni wa viwango vya juu, wewe ni wa ubora, wewe ni mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Leo yule mtumwa aliyepanda farasi atashuka, na wewe mkuu utapanda kwenye farasi yako. Haleluya, haleluya. Ukipoteza wokovu unapoteza nafasi. Malkia Vashti alipoteza, akachukua mwingine nafasi. Ukipoteza nafasi ya ukuu, mtumwa anapanda zake. Badala ya kushika kamba, wewe unashuka unakuwa chini. Kwa hiyo ukicheza kidogo na wokovu, dunia inakuwa kichwa chini, miguu juu. Yale yote yaliyokuwa ya kwako ya juu, manake taratibu zitabadilika, kanuni kwako zitabadilika, hutaamini. Lakini jioni ya leo tunakwenda kurudisha vitu vyetu. Tunakwenda kurudi kwenye hadhi yetu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunakwenda kurudi. Kwa jina la Yesu, sema ninakwenda kurudi. Sema ninakwenda kurudi. Sema ninakwenda kurudisha. Nakwenda kurudisha. Nakwenda kurudisha yale yote yaliyokuwa ya kwangu, yaliyoondoka Kwenye nafasi yangu, yaliyoondolewa kwangu, iliyo haki yangu leo kwa jina la Yesu irudi kwenye nafasi yake, irudi kwenye kiwango chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kichwani, sema narudisha ufahamu wangu. Sema narudisha ufahamu wangu, narudisha ufahamu wangu, narudisha ufahamu wangu uliopotea kwa jina la Yesu. Ufahamu ulioibiwa ukarudie kwa jina la Yesu. Ufahamu uliopotea upatikane kwa jina la Yesu. Ufahamu wako uliopotea urejee kwako kwa jina la Yesu. Ufahamu wako ulioibiwa urejee kwa jina la Yesu, urejee kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka jina la Yesu, fahamu zako zilizopotea zirejee, zirejee, uanze kuona, uanze kuona wazi kwa jina la Yesu. Kumbukumbu zilizopotea zirejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza urejesho, urejesho wa fahamu, urejesho wa akili, urejesho wa fikra. Zirejee fikra zako, zirejee fikra zako, akili yako rejee, ufahamu wako rejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufahamu wako rejee kama ule ufahamu ulivyorejea ndani ya mwana mpotevu, kama vile uhai uliporejea ndani ya Eutiko. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ufahamu wako kurejee, ufahamu wako kurejee, na urudi kwenye nafasi yako, na urudi kwenye nafasi yako, na urudi kwenye kiwango chako, na urudi kwenye ubora wako, na urudi kwenye ukuu wako, na urudi kwenye hadhi yako, na urudi kwenye heshima yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kurudi kwenye hadhi yako, pokea kurudi kwenye ufahamu wako, pokea kurudi kwenye heshima yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kama umeachishwa kazi, kama umeachishwa kazi, kama umeachishwa kazi isiyo mapenzi ya Mungu, na urejee leo kwa jina la Yesu, na urejee kwenye nafasi yoyote iliyokuwa ya kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vyako vyote vilivyoshushwa chini viendelee kupanda juu, virejee juu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yale yote ya kwako yaliyoshushwa chini, anza kuyapandisha tena, pandisha tena. Kiwango kilichoshusha chini kipande tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiwango kilichoshuka chini kipande kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiwango, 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 vipawa kwa jina la Yesu. Kiwango chako kipande, kiwango chako kipande, kiwango cha uchumi, kiwango cha maisha, kiwango kipande, kiwango cha imani, kiwango cha imani kipande juu, kiwango cha uchumi kipande juu, kiwango cha kiroho kipande juu, kiwango cha maombi kipande juu, kiwango cha kusoma neno kipande juu, kiwango cha utoaji kipande juu, kiwango cha kushuhudia kipande juu, kipande juu, pandisha, pandisha juu, pandisha juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana wewe ni wa juu, wewe ni wa juu kwa jina la Yesu. Toka chini, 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 nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Toka ufuoni, toka ufuoni, nenda kwenye maji mengi, nenda kwenye vilindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufahamu ulioshuka chini upande juu kwa jina la Yesu. Ufahamu ulioshuka chini upande juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu iliyopungua iongezeke kwa jina la Yesu. Afya iliyo mgogoro iimarike kwa jina la Yesu. Toka kwenye magonjwa nenda kwenye afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye udhaifu nenda kwenye nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwenye kudharauliwa, nenda kwenye heshima yako, nenda kwenye ukuu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka kwenye kudharauliwa, nenda kwenye heshima. Toka, toka chini, nenda juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utaratibu wote uliobadilika kwako na urudi sawa. Kanuni zote zilizobadilika na zirudi sawa. Yaliyokuwa hasi kwako na yakawe chanya sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale yote yaliyokuwa yanakataa na yakubali sasa kwako. Yaliyokukataa yakukubalie sasa. Uliyoyatuma yakakataa, yatume sasa na yakubali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 imekuwa hivyo, ndio imekuwa hivyo. Omba, omba, omba. Ndio imekuwa hivyo, ndio imekuwa hivyo. Yale yote yaliyogoma kabisa, yaliyokataa yanakwenda kukubali. Yaliyokataa, yote yaliyokataa miaka ya nyuma, yote yaliyokataa yanakwenda kukubali. Yote yaliyosimama yanaanza kutembea. Yote yaliyopinda yananyooka kwa jina la Yesu. Maadamu umejitambua, kanuni zinafanya kazi sasa. Kanuni na utaratibu unafanya kazi sasa kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale yote uliyoyataabikia kwa miaka mingi, yale yote yaliyokataa kufunguka leo yanafunguka kwa jina la Yesu. Kila aina ya giza inaondolewa kwako, kila aina ya kiwi inaondolewa kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yote yaliyogoma, yote yaliyokwama yanakwamuka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama umeshushwa kwa namna moja ama nyingine, leo nakupandisha, leo nakupandisha. Rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye kiwango chako, rudi kwenye hadhi yako, rudi kwenye ukuu wako, rudi kwenye heshima yako, rudi kwenye ubora wako, rudi kwenye hadhi yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Unarudi, unarudi kwenye ubora wako, unarudi, unarudi. Yeye aliyepanda kwenye nafasi yako tunamshusha leo. Shusha waliopanda kwenye nafasi yako, shusha, shusha, washushe waliopanda kwenye nafasi yako, washushe kwa jina la Yesu. Wewe ni mkuu, lazima uwepo kwenye farasi, na mtumwa lazima awe chini kwa jina la Yesu. Narudi kwenye nafasi yangu. Wote walionishusha chini, waliopanda kwenye nafasi yangu, ninawashusha, ninawashusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa utambulisho wowote bandia, utambulisho wowote bandia. Ninakataa utambulisho bandia. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mwana wa mfalme. Baba yangu anao watumishi wengi, wako malaika wanaonitumikia, wako malaika wanaonitumikia. Baba ana watumishi wengi. Sitakula, sitakula chakula moja na nguruwe. Kataa utambulisho bandia. Kataa utambulisho bandia. Tangaza na ulimwengu, tangaza ulimwengu wa roho, najua na unasikia kwamba nyumbani mwa baba yangu, hata Yesu alisema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Hata mwana mpotevu alisema kwa baba yangu kuna watumishi wengi.
Kuna utoshelevu kwa Baba yetu kwa jina la Yesu. Nami nimetoshelezwa, nimetoshelezwa kuwa mhudumu. Mimi nimetoshelezwa kuwa mhudumu wa Agano Jipya. Ninasimama kama aliyetoshelezwa. Sitahangaika kutafuta chakula pamoja na nguruwe. Nimetoshelezwa, nimetoshelezwa, maana nyumbani mwa Baba yangu kuna utoshelevu, kuna utoshelevu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa utambulisho bandia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba Mungu, omba, omba, mwambie Bwana, nahitaji sasa pale ambako nilikuwa na njaa niendelee kulishwa. Mwambie Bwana, wakati wote nikija kwenye nyumba hii nipate chakula, nipate chakula, ili nisihangaike na vyakula vya nguruwe huko nje. Bwana, endelea kunilisha, endelea kunilisha, endelea kunilisha, endelea kunilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, maana uko mahali sahihi ambako napata chakula sahihi, sio wale wengine wako mahali ambako wanakula pamoja na nguruwe. Wewe unakula neno la Bwana lisilogoshiwa. Mahali ambako hapana neno lililogoshiwa, huko ni kula chakula na nguruwe. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa yote, shukuru Mungu kwa yote, shukuru Mungu kwa yote, shukuru Mungu kwa yote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo, huachi ninyauke. Oh, na kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, oh, kupenda, nakupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda, nakupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu, na munyunyizi wangu, Kama mti, tuimbe kwa pamoja. Ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, oh, na kupenda. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Jesus. More than we love ourselves. I love you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.